Matumaini yangu hujambo mtazamaji, karibu sana katika siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Johari Media imepiga hatua hadi kilipo kituo cha shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Kubwa zaidi mtazamaji, tunaenda kuzungumzia juu ya miito katika shirika hili la Mtakatifu Gemma, na leo tutakuwa naye sister hapa ambaye tutaenda kuzungumza naye, ataenda kujitambulisha alafu kisha tutaendelea na kipindi chetu. Lakini sambamba na hilo ni kuambie tu kwamba anayefanya vyema kabisa nyuma ya kamera ni Emmanuel Moshe. Cha msingi endelea kuwa nasi hapa tunapoanza mpaka pale tutakapokuwa tunatamatisha kipindi chetu. Mimi ni Fredrick Mbaruku, karibu sana mtazamaji. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari zenu?
Habari zetu ni njema kabisa. Karibu sana kwenye mazungumzo yetu haya.
Asante, nawashukuru sana.
Na kama nilivyomjuza mtazamaji kwamba tutaenda kuzungumzia swala juu ya mito.
Ndio.
Labda pengine ukianza na utambulisho.
Asante, nashukuru.
Naam.
Mimi naitwa Sister Rosalia Mwasu, ni mwanashirika wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani waliopo hapa Dodoma.
Okay. Naam. Tutazungumzia juu ya mito, labda tunaposema miito au muumini yeyote yule anayetamka neno miito, labda tunamaanisha nini?
Wito kwa ujumla ni kuitwa na Mungu, kuitwa na binadamu, kuitwa kufanya kitu fulani maalum. Unaweza ukaitwa na Mungu ili uwe mtawa, unaitwa na Mungu ili uweze kufanya kazi fulani maalum ambayo Mungu amekupangia. Vile vile unaweza ukaitwa na binadamu mwenzako ufanye kazi fulani ambayo yeye anapenda uifanye.
Labda shirika la Mtakatifu Gemma Galgani lilianzishwa mwaka gani na linapatikana wapi?
Shirika letu la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani lilianzishwa mwaka 1947 katika nyumba yetu ya asili ambayo iko Kondoa. Pale ndipo shirika letu lilipozaliwa, likaanza kuishi na kutembea, na sasa limeenea katika sehemu mbalimbali, na zaidi sana hapa Dodoma. Katika sehemu nyingi tupo sisi masista wa Mtakatifu Gemma tukifanya kazi mbalimbali kadiri ya karama zetu za shirika.
Naam, labda pengine huduma zipoje? Huduma zipoje labda?
Sisi kama masista wa Mtakatifu Gemma Galgani, huduma zetu ni kama zifuatavyo. Cha kwanza ni kufundisha dini. Sisi tunapaswa kufundisha dini popote pale tunapokuwa.
Okay.
Tunaweza tukafundisha dini shuleni, mashuleni, kwenye vyuo, makanisani na popote pale tutakapokutana na mtu yoyote, muumini yoyote anayetaka kumjua Mungu, sisi tunamfundisha. Hiyo ni ya kwanza. Nyingine, kazi yetu nyingine ni kuwalea watoto. Si watoto wote tu, tunalea watoto ambao ni watoto yatima, watoto ambao wazazi wao wako magerezani, wameenda na watoto wao kwa kuwa ni wadogo. Sasa mtoto hapaswi kukaa gerezani kwa sababu yeye sio mkosaji. Kwa hiyo sisi tukaona hiki ni kitu muhimu kwetu, tuwachukue wale watoto, haki yao iendelee, kwa sababu hawapaswi kufungwa.
Okay.
Tunawachukua na tunawalea. Tuna kituo kikubwa sana Arusha, ndipo tunakoanza kuwalea kule watoto hawa ambao mama zao wako magerezani, wamefanya makosa mbalimbali ya kimaisha. Pili, tuna watoto yatima, ambapo watoto yatima tunawachukua wale ambao wamefiwa na wazazi mwanzoni mwa maisha yao, au wamezaliwa tu wazazi wao wakafariki, na zaidi zaidi mama akafariki. Sisi tunamchukua kuanzia siku ile ya kwanza na kuendelea. Pili, tunawachukua watoto ambao wameachwa au wametupwa sehemu zozote ile, sisi tunawachukua na kuwalea, na tunawalea kwa maadili ya dini yake atakavyokuwa, ila tutamlea sisi kama muumini yoyote yule. Tutakaa nao, tutawapa mahitaji yale ya lazima kama binadamu yoyote. Kituo hiki kiko Kondoa, kituo kikubwa sana ambapo kiko Kuondoa pale ndio nyumba yao maalum wanakokaa watoto wetu hawa. Ya tatu, hapa Miyuji tunalea watoto ambao ni wenye mahitaji maalum, kama hawako vizuri, ubongo wao hauko vizuri.
Okay.
Sisi tunawachukua, tunawakaa nao hapa, tunawafundisha. Baada ya muda kadhaa tunawapa wazazi wao waendelee kuwalea na waendelee kupokea upendo kwa ndugu zao au wazazi. Lakini kwa hiyo tuna vitu vitatu vikubwa ambavyo tunavifanya pamoja na mengine madogo madogo ya kawaida ya maisha.
Na labda pengine sasa mnapokuwa mmewachukua na ikifika muda labda akasema natamani kwenda nyumbani labda nikawasalimie, napo mnafanyaje? Utaratibu upoje?
Watoto hao, watoto wa yatima, watoto wa magerezani na watoto hao ambao ubongo wao sio mzuri sana, sisi tunapitia serikali.
Naam. Okay.
Sisi na serikali tuko kimoja. Kwa hiyo tunawapata kutoka serikalini, tunaandikisha vile vyote vitu vya muhimu kwamba mtoto huyu ni wa wapi, wazazi, ndugu, kila kitu, kusudi aje apate haki zake kama mtoto.
Naam.
Tukisha kaa nao, kwa mfano kama kituo hapa tulipo Miyuji, hapa Cheshire, wanasoma likizo kama hizi tunawapa ruhusa, wanaenda nyumbani, wanaenda kukaa na ndugu zao, wanafurahia upendo wa ndugu. Baada ya likizo wanarudi tena kwetu, tunaendelea kuwashikilia. Tukiona wamekuwa wakubwa, wanaweza kufanya kitu chochote kile chama chochote kile, hata kama ameshajua labda kufagia au kunawa au hata kupika, tunawaruhusu, tunazungumza na wazazi wao, kwamba fulani ameshakuwa kidogo, uwezo wake umeongezeka, anaweza akakaa na jamii akafanya kitu chochote kile kidogo ambacho anaweza kufanya.
Naam.
Tunawaruhusu, wanaenda.
Okay. Sister, unamaanisha kwamba wapo wale ambao wanapata elimu ya kuwa masista, lakini pia kuna wale watoto wenye mahitaji maalum. Sasa tukirejea kwa hawa ambao wanapata ile elimu ya kuwa masista, labda mwitikio sasa wa kujiunga na shirika hili upoje?
Ndio. Ndio. Kwa wale ambao wanapata wito, tuseme wanapata wito, anatamani awe sister. Kwa maana hiyo ametuona sehemu mahali tunakofanya kazi, akaziona kazi zetu, akaona utendaji wetu, akapenda tuje tukae naye, au anapenda na yeye awe kama sisi.
Ndio.
Wapo watoto hawa au vijana hawa au wasichana hawa, kuna mtu anaitwa mkurugenzi wa miito, anaenda anapita sehemu mbalimbali katika jimbo la Dodoma, Singida, wapi, Tanzania nzima. Anapita kila parokia au majimbo, anazungumza karama za shirika letu. Sisi tunafundisha dini, tunafanya hiki na hiki na kile. Wale wanaopenda waje tuungane nao, lakini vigezo ni uwe angalau umesoma, unajua kusoma na kuandika, umemaliza darasa la 7 na umeingia sekondari, angalau kidogo unauelewa fulani fulani hivi, karibu kwetu.
Okay.
Au kama umesoma vizuri, umefika chuo, labda una kazi zako, lakini unapenda kuwa mtawa, na wewe unakaribishwa. Kwa hiyo tunawashauri wasichana ambao wanajisikia kuwa mtawa, tunawakaribisha kwetu, sisi tunawapokea.
Naam, pamoja na hayo tumezungumza mengi hususani suala la kuwasaidia, namna ya kuwasaidia watu au watoto wenye mahitaji, lakini pia hata wale ambao wanatamani kujiunga na shirika hili, ni sifa zimeainishwa. Cha msingi endelea kufuatilia Johari Media, na bado tunaendelea na mazungumzo yetu hapa, na kumekuwa na kasumba au tatizo tu kwa wazazi, labda mtoto anapoonekana huyu ana wito.
Ndio.
Sasa wazazi kile kitendo cha kuwakatalia, anamzuia mtoto. Sasa hili labda kwako limekaaje?
Asante. Mimi kwa ushauri wangu, ninawashauri wazazi wawaachie watoto wao wawe huru, achague kile anachopenda Ni namna gani anaishi, anataka kuishi, cha maana hatendi dhambi. Wazazi wenzangu, yani wamama wenzangu au wababa wenzangu, hata mimi nilikuwa mtoto. Nilipowaona masista nikatamani kuwa sista, wakaniruhusu. Ninachowashauri wazazi wenzangu ni kwamba mwanao akitamani kuwa mtawa, akitamani hata kuwa padri kwa kuwa ni mtoto wa kiume, mpe ruhusa aende akaishi maisha anayoyapenda. Tena tunaomba muwabariki kabisa, kusudi akija huku kwetu, labda alituona kwa nje akafikiri kwamba huko misheni kanisani kule ni kusali tu, alafu tunakula tunalala, kumbe tunafanya na kazi nyingine. Sisi tunalima, tunajitegemea, tuna mashamba, tunachunga ng'ombe, tunafanya kazi zote zinazofanywa na watu, tunazifanya ili mradi ni kazi halali. Wazazi wenzangu, waruhusuni watoto waje wamtumikie Mungu, kwa sababu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, sio zawadi yako peke yako, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa zawadi hii inataka kumtumikia Mungu zaidi, mpe ruhusa, muache aende, msaidie aende, achague pale anakopapenda, aende akamtumikie Mungu, na Mungu atakupa wewe mzazi au nyinyi wazazi baraka zaidi, kwa sababu mmetoa zawadi ile mliopewa na Mungu, nanyi mmemrudishia Mungu.
Okay. Labda japo kwa uchache wakati tunaenda kutamatisha, japo kwa uchache, matarajio yenu hasa kama shirika ni yapi labda?
Sisi kama shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma tunatarajia kuwa na miito ya kutosha, tuwe na miito ya kutosha. Hivyo tunawapa kazi wa kurugenzi wa miito kutembelea majimbo yote ili tuwapate watu ambao wanataka kumtumikia Mungu. Tukiwa wengi katika nyumba ya kumtumikia Mungu, kwa maana hiyo tutasali sana, watu wengi wataokoka, watu wengi watajisikia nafuu kutukimbilia kupata msaada wa sala, kupata msaada hata wa mazungumzo na mtawa, kwa kuwa tumekuwa wengi na tunatarajia, tunapenda kuwa wengi zaidi wenye maadili ya kimungu, na hata nchi itakuwa nzuri, kwa sababu kuna wengi wanamtumikia Mungu, kuna wengi wana maadili. Nchi ikikosa kuwa na watu wenye maadili, kwa vyovyote mambo machafu ndio yatakayotawala. Lakini sisi tunataka tumshinde shetani kwa kusali sana, kwa kuwa wengi, tuwe na sauti kubwa ya kumtumikia Mungu.
Sawa, labda sister, pengine ni changamoto zipi hasa ambazo mmekuwa mkizipitia katika uendeshaji wa shirika hili?
Changamoto ziko nyingi, lakini nichague changamoto chache.
Naam.
Changamoto ya kwanza kabisa ambayo tunakutana nayo ni ukosefu wa miito. Wasichana wapo mitaani na wana akili timamu, wana uwezo wa kufikiri, lakini hawapendi kuja kujifunga kwenye majumba ya kanisani kumtumikia Mungu. Na wale wachache wanaofanikiwa kuja, wazazi wanawazuia wasiendelee kumtumikia Mungu katika mashirika. Sio shirika letu tu, mashirika. Akipenda kuja kwetu sawa, akipenda kwenda shirika jingine sawa. Kwa hiyo changamoto nyingine tunayoipata ni kwamba watoto au wasichana wanaweza wakaingia kwetu kweli, wakifika huku inategemea wamekuja na mawazo gani. Labda walifikiri tunaenda kusoma tu, kumbe wakija huku kusoma sio kusoma darasani ya mtindo ule wanaofikiria. Kumbe kuna kusali sana na kufanya kazi sana. Wanasema mimi sina wito. Kwa hiyo wengi wanatamani kurudi nyumbani. Na kigezo kingine wanasema kwamba sisi tunarudi nyumbani kwa sababu mzazi hajakubali mimi nikae huku nimtumikie Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo nawashauri pamoja na wazazi, pamoja na wasichana wetu, pamoja na wazazi wenzetu kwamba waruhusuni watoto wasichana au wavulana waende wakamtumikie Mungu kwa moyo wa Baba Mtakatifu.
Tuhitimishe kwa hili, wito wako hasa ni upi kwa viongozi wa dini hasa na waumini wa Katoliki kwa ujumla?
Waumini wa Katoliki na viongozi wetu wa dini, tuendeleze maadili ya Kikatoliki. Tusiwaache watoto wayumbe yumbe kwenda maadili ya madhehebu mengine. Wasimame kwa miguu yao kwenye maadili ya Kikatoliki. Viongozi, endeleeni kutamka, kusema na kukemea yale ambayo tunayaona si maadili ya kanisa Katoliki. Wazazi, endeleeni kukemea na kuwaelekeza watoto wetu yale ambayo mnayaona si maadili ya kanisa Katoliki, kusudi wasichana na wavulana wetu wabaki kwenye msimamo wa kanisa Katoliki.
Na mtazamaji, shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani lilopo jijini Dodoma ni sehemu sahihi ya kumfikisha mwanao akapate kufanya au kupata elimu iliyo nzuri kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, lakini pia na kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe ewe mzazi. Basi tumezungumza mambo mengi sana hapa na sister, tumezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la malezi, namna wanavyowapokea watoto, lakini namna wanavyowapokea wenye mito. Basi ndivyo tunatamatisha kipindi chetu hiki. Nyuma ya kamera alikuwa ni Emmanuel Mosha, lakini pia nilikuwa naye sister hapa ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na suala zima la mito. Mimi ni Felix Mbaruku, mtazamaji wa Johari Media, ni kuage na kwaheri kwa sasa.